Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, assalamu alaikum. Tambua ya kwamba pamoja na saumu ambayo unaifunga, saumu ya kujizuia kula na kunywa, kuna saumu special sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni saumu ya viungo. Fungisha macho yako kwa hiyo yasione chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiharamisha kuona. Funga saumu ya masikio, kwa hivyo usisikilize utapeli, usisikilize usengenyaji, wala usisikilize miziki iliyoharamishwa. Funga saumu ya mikono, kwa hivyo usipokee wala usichukue wala usitoe chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiharamisha. Funga saumu ya miguu yako, ya usiende wala usirudi kila pahala ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuharamisha kwenda au kurudi. Funga saumu ya utupu wako mbele ya zinaa au liwati. Funga saumu ya pua yako, kwa hiyo usinuse masumu ya dawa za kulevya. Funga saumu ya ulimi wako, kwa hiyo usiseme wala usisengenye wala usiseme chochote kile ambacho kimeharamishwa kwako kukitangaza au kukisema. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man yadhmanu li ma baina lahyayhi wa ma baina fakhidhayhi admanu lahu aljanna, atakayenidhaminia kuhifadhi yaliyomo baina ya ndevu zake mbili, ina maana ulimi, na baina ya mapaja yake mawili, ina maana utupu, basi mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namhakikishia, namdhaminia kwamba ataingia peponi. Zingatia kwamba saumu sio kwa kula na kunywa tu au kujizuia kula na kunywa, bali saumu, kuna saumu special sana, nayo ni saumu ya mwili mzima, saumu ya viungo. Zingatia, lifanyie kazi mkono kwa mkono hadi peponi.